Wakazi wa kijiji cha Likuyusekamaganga kilichopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wameipongeza hatua ya serikali kulipandisha hadhi pori la akiba la Selous na kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere ikiwa na kanda sita, kwani kwa kufanya hivyo kutasaidia kupunguza vitendo vya ujangili katika baadhi ya maeneo, lakini pia zipo faida za moja kwa moja za kiuchumi watakazopata kutokana na shughuli za utalii katika kijiji chao. Likuyusekamaganga ni moja ya kanda sita za uhifadhi zinazopatikana katika hifadhi mpya ya Nyerere.
Maana tunalima matikiti, mahindi, mapapai, ndizi, nini matunda mengi tu, yote tutauzia hapa hapa. Tutawauzia hawa hawa watalii watakayefika, ambe bwana hapa hapa kiasi hiki tutauza kwa dola ambayo tutapata hela juu. Tutashukuru. Na angaa kijiji chetu kitakuwa kidogo juu.
Mimi binafsi kama mzee Chechele, kwanza nashukuru neno TANAPA kuingia Likuyuseka. Ukikaa na redio ukisikiliza habari za wenzetu, maana Likuyu tumeinuka. Kwa maana gani? TANAPA wanatembea na mambo ambaye ya jumuiya sawa ya pamoja, ikiwemo shule, elimu, afya.
Tulisikia tu kaskazini masuala ya TANAPA haya yako kule, lakini amerejesha hata huku kusini masuala ya TANAPA haya, na sisi tumeyapokea kwa mikono miwili kama Watanzania. Na mimi kama ni kijana nampongeza Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ambayo ameamua kuirejesha ndani ya kijiji hiki cha Likuyusekamaganga.
Na tunaangalia mbeleni zaidi tukapoanza kupokea wageni, nadhani eneo hili litafunguka sana, watakuwa wanapata watalii, watakuwa wanafanya biashara zao ndogo ndogo, watakuwa wanauza. Kwa hiyo hata ile living standard, maisha, uhalisia wa maisha utakuwa juu. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa mbeleni na tunaomba zaidi iwe hivyo.